Na katika juhudi za kupambana na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia katika kaunti ya Tana River, wanaharakati wa kijamii wamegeukia mchezo ama michezo kama njia moja ya kujielimisha na vilevile kuleta mabadiliko chanya miongoni mwa vijana wa kike. Kwa mujibu wa wanaharakati hao, dhulma za kijinsia, kichapo nyumbani, ndoa za mapema, ukeketaji na mimba za utotoni zimeendelea kuwa changamoto kubwa katika kaunti ya Tana River, hasa katika maeneo ya mashinani. Kwa upande wake, mratibu wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya NACADA, Lucy Wairimu, amesema mikakati imekuwepo na itatumika kama majukwaa ya kutoa elimu kuhusu haki za kijinsia na vilevile madhara ya matumizi ya mihadarati na athari za mila potovu.
We have female genital mutilation. Also, we have early pregnancies, we have forced marriages. Girls here are not even given a right to vote. Girls here are not even given a right to go to school. Girls here, they don't even have a right to be heard.
Kuna watoto ambao kwamba wanakuwa defiled, kina mama wanapigwa. Visa hivyo FGM, visa hivyo vilikuwa vya juu sana, lakini kwa sababu ya ushirikiano tunaona ya kwamba mambo hayo yameenda chini.
Watoto wasichana wanadhulumiwa kwa sababu ya kutokwenda shuleni, na hiyo ni right ya msichana au mtoto wowote apate elimu, apate kwenda kusoma.
Kuna program ambayo tunaifanya kwenye primary schools, program ya life skills, ili wakuwe na ujuzi wa kujiepusha na tabia ambazo hazifai katika jamii, mojawapo ikiwa ni uraibu na maybe kama vile tabia za kupata mimba kwa wasichana wakiwa wadogo ama kujiingiza kwenye uhalifu. So program zikianzia tokea wakiwa shule inawasaidia kuinukia wakiwa watu ambao kidogo akili zao zimebadilika.
Na licha ya mitandao ya kijamii kuchangia pakubwa kukua kwa teknolojia, imebainika kuwa vijana